Samia ametukosea kiasi hiki, hakuna mbunge hata mmoja amesimama akasema rais umetukosea kwenye hili, kwa sababu ni Mungu wao. Wako tayari kumkufuru Mungu wa mbinguni kwa sababu wanajua dhahama zake watakutana nazo wakishakufa. Za Samia wanakutana nazo hapa hapa. Unanifahamu? Kwa hiyo utashangaa jinsi ambavyo ikifika kwenye kufanya ibada ya huu Mungu wa hapa, jinsi ambavyo hakuna usomi, hakuna akili, hakuna nini, wote tunapiga magoti kusujudu. Profesa Kabudi ni mmoja wa wasomi wakubwa wa sheria wa nchi hii. Hakuna mwanafunzi wa kitivo cha sheria cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam amewahi kupata 5 straight A's. Kabudi peke yake. Huyu aliyesema, aliyemwambia Magufuli baada ya kupewa ubunge na uwaziri, ambia Mheshimiwa Mungu, hakusema hivyo. Sasa Mheshimiwa Mungu, umenitoa jalalani. Umenitoa jalalani. Profesa wa sheria amekaa maisha yake yote ya ujana na utu uzima, amekaa chuo kikuu. Hajawahi kukaa, hajawahi kukosa ajira. Amesoma Ujerumani 9 years. Watu wachache wanaenda kusoma University of Berlin. Wachache. One of the top universities za dunia hii. Limekaa 9 years. Nilisomi kweli kweli. Halafu linasimama linasema, Mheshimiwa Rais, umeniokota jalalani. Kwa sababu gani? Mungu wa nchi lazima ahimidiwe. Jina la Mungu wa nchi lazima lihimidiwe. Kwa hiyo hawataona chochote kibaya kwenye mambo kama haya. Wakikaa, mkikaa kutana nao pembeni, haya, sasa bwana, hii mambo mabaya ni zungumzeni, msiache. Wao wanaunga mkono. Wanatutukana hadharani, huku chini chini wanatuambia msinyamaze. Hawataki kumkosea Mungu wao.